Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmi llahi, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa quti al-arwahi wa ghidaiha wa nuri al-absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, wa ajmalu minka lam tara qattu 'ayni, wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Qiyami lil'azizi 'alayya fardun wa tarku al-fardi ma huwa mustaqimu. Ajibtu liman lahu 'aqlun wa dinun yara hadha al-jamala wa la yaqumu. Sallu ala Muhammad. Ayuha al-hadirun, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, jambo la kwanza kabisa ni kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye amekuwa mwenendo wake ni kutumiminia mimi na wewe katika kila wakati neema ambazo tumezijua na nyingi ambazo kwamba hatukuzijua. Letu sisi la zaidi kama Waislamu, kama waumini, ni kujiweka katika daira ahlu shukri, ni kujiweka katika daira ya ahlu shukri, katika mwenendo au katika mfumo wa watu ambao wao kazi yao ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema kwamba alhamdulillahi ala jami'i na'maihi, alhamdulillahi ala jami'i mahamidihi, alhamdulillahi ala kulli ni'ami ma alimna minha wa ma lam na'lam. Maksudio ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru huku ni kumshukuru kwa neema zake zote ambazo kwamba ametuneemesha nazo, sawa sawa ni zile ambazo kwamba tumezijua na haswa haswa zile ambazo kwamba hatukuzijua, ambapo mwanadamu hawezi kufahamu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lau utakaa useme wacha leo nianze kuhisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujidanganya kwako, kwa udhaifu wako kiubinadamu, wasema wacha leo nichukue jisaa hili jizima, mimi nisifanye jambo lingine, jisaa zima leo itakuwa nikihisabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aina anta dhahibun ya muslim, wapi unaelekea mpaka zikakutuma kwamba wewe ndani ya muda wa jisaji moja utaweza kuhisabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ya muslim, lau utakaa katika umri wako wote, miaka yako yote ambao utaruzukiwa, ile mingi kabisa ambayo kwamba umeijua katika ulimwengu kwamba mtu aliruzukiwa, ikawa umeacha kazi zote, maksudio yako ni kuhisabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hutoweza kuzipata, hutoweza kuzihisabu, hutoweza kuzidhibiti. Qala ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Leo mutakaa mufanye kazi ya kuhesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hamtoweza kuzipata wala hamtoweza kuzidhibiti wala hamtoweza kuzihesabu. La zaidi ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa ahlu shukri, wale waja ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba wao ni wachache, kwamba wao ni kidogo, akituambia kwamba waqalilun min ibadi ash-shakur, na ni kidogo sana na ni wachache sana katika waja wangu ambao watafahamu kwamba wao wana neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili warudi katika ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni katika wale ambao kwamba ni kidogo, ili tukae kwamba na sisi ni waja ambao daiman ila zdiyad, tunakwenda kupata ziada katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaweza kufanya lolote na anaweza kutujalia kwamba sisi ni waja wa neema, na vile vile tukawa ni waja wa kushukuru neema zake, na mwisho tukawa ni waja wa kuzidishiwa zile neema zake. Ewe Mola wetu, tuongezee na utujalie tuwe ni waja wale ambao kwamba unawaridhia kwamba wawe ni waja sampuli fulani, na sisi tuwe katika waja kama hao. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Pili, tupenda kutoa pongezi zaidi na kutoa shukurani kwa ndugu zetu ambao kwamba wamekuwa ni sababu ya kuweza sisi kukusanyika, ikiwa ni wakati huu ambao kwamba ni leo, ni muhadhara wa leo, kama ni mihadhara iliyopita, kama ni mihadhara inayokuja, ni kuwaombea ndugu zetu waliosimamia mambo kama haya na khairi kama hii, na kila aliyokuwa ni sababu ya kuweza kupatikaniwa khairi kama hizi. Mwenyezi Mungu inshallah awape nguvu zaidi na awajazi kila khairi na awape kila baraka na awape kila mazuri, ili waweze kuendelea na wawe na himma zaidi kila siku kuweza kutuletea mazuri na kuweza kutuletea fawaid ambazo kwamba ni tofauti tofauti kila wakati wa munasaba unapokuja, wakawa wao ni wenye kutukumbuka na kuweza kutuletea faida hizi na kutuletea mashaikh kutoka sehemu mbalimbali, tuweze kuokota durar za hapa na pale zilizotapakaa katika Kenya yetu hii bishakli khas, na wakaweza kutukusanyia katika maida hii ambayo kwamba ni maida nabawiya, meza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa sababu ukiona hivi mataa yamewaka, mashekhe wamekaa wanazungumza, watu wamekusanyika wamekaa wakiacha kazi zao wakija kusikiliza muhadharat, usione kwamba zimezuka tu namna hiyo. Waswahili wakwambia kwamba ukiziona zaelea ujue zimefanywa nini, zimeundwa. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaendelea, fahamu kwamba hizi ni bidii za ndugu fulani ambao kwamba ndio tunaofaa kuwapa taayid na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi, na majaza yao makubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie himma na awazidishie tawfik, waweze kutufanyia mazuri kila siku. Naam, mausimu hii ambayo kwamba tuko nayo na mausimu ambayo kwamba imetuingilia ni mausimu kubwa sana, ni mausimu adhim, ni mausimu tukufu. Na ni kwa nini isiwe ni mausimu kubwa? Kwa nini isiwe ni mausimu adhim? Kwa nini isiwe ni mausimu tukufu? Nayo ni mausimu ambayo hali ya kuwa imefungamana na bwana mkubwa, bwana mtukufu, bwana ambaye kwamba ndiye a'dhamul makhluqati inda Allahi wa huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Uliona kitu gani ambacho kwamba kimefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kisha kikawa kitu kama hicho ni duni? Kalla, hakuna jambo kama hilo. Kila ambacho kimefungamana na kila ambacho kitafungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ila qiyami saa fahuwa adhim, fahuwa sharif. Kitu kama hicho kitakuwa ni adhim maisha yake yote, kitakuwa ni kitu kikubwa maisha yake yote. Ndio tukasema kwamba mausimu tulionayo ni mausimu mkubwa, ni mausimu mtukufu kwa kufungamana na mtu ambaye kwamba ni mkubwa na ni mtu mtukufu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Nao ni kuambiwa kwamba ni mwezi aliyodhihiri, mwezi aliyobarizi, mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Fasallu ala Muhammad. Huu ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa ni mwezi aliozaliwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa nini tusifungamanishe mambo yetu yote na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa nini tusiweke harakati zetu zote na sakanati zetu zote zikawa zimefungamana na bwana huyu mtukufu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Kwa kuwa mwezi huu ndio mwezi aliodhihiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio kaona sisi ahlu sunna wal jamaa na kila ahli sunna wal jamaa popote alipo, moyo wake inakuwa tayari kuna kishipa fulani cha almahabba, kishipa fulani cha at-taalluq, kishipa fulani cha al-irtibat bijanabi nubuwa alayhi salatu wassalam, tayari kisha gonga, tayari kisha gusa, tayari kisha inuka, tayari kisha taharak, tayari kisha pacha nishati, kwa sababu tayari sababu ya kwamba sasa ni mwamko wa tofauti upatikaniwe tijaha Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam tayari ushapatikaniwa. Tunaposema namna hii ni kwamba Muislamu aliyokamilika ama mu'min aliyekuwa amekuwa kamili ametimia, ni kwamba yeye katika wakati wake wote amefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vipi utakuwa wewe hukufungamana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hali ya kuwa wewe unajiita ni Muislamu? Min aina laka alislam? Anna laka alislam? Umeutoa wapi Uislamu? Umeupata wapi Uislamu? Kitu kinachoitwa alislam ama Uislamu umekitoa wapi mpaka uwe wewe utakuwa wewe ni Muislamu lakini huna alaka na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hilo ni mustahili, haliwezekani. Ndio tukaweza kusema kwamba kila Muislamu aliyekamilika, kila muumini aliyekamilika, wakati wake wote na saa zake na dakika zake zimefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min almahdi ila allahdi wa ila qiyami saa, kutoka kuzaliwa kwake na mpaka kutiwa katika mwanandani na mpaka kusimama kiyama. Muislamu aliokamilika na muumini aliokamilika, yeye amefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini tunalotaka kusema ni kwamba inapofika wakati ambao kwamba ni wakati khas, ni wakati ambao kwamba unahususia, au ni wakati ambao kwamba wa kufahamisha wewe kwamba wakati huu ndio wakati ambao tulipata hiyo alaka ambao kwamba tuko nao kila siku, kwa sababu ndio wakati aliozaliwa huyu bwana. Sasa lazima mafungamano yetu yazidi, tubaki tuwe ni katika ahlu tarab, nyoyo ziturubike, hali zinashitike, kwa ajili ya kwamba sasa tushakumbushwa, na uliotukumbusha ni mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kama ulikuwa na mahaba yazidi, kama ulikuwa na alaka yazidi, kama ulikuwa na atamassuku bisunna izidi, kama ulikuwa na chochote ambacho kwamba daima ulikuwa wewe cha kufungamanisha na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi inapofika katika mwezi ambao kwamba alizaliwa izidi kitu kama kile, ili upate kuonesha wazi utofauti wa mwezi huu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameutofautisha kwamba ni mwezi aliozaliwa, mwezi aliyoburuz Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kupitia kwa maana hiyo, kupitia kwa mazungumzo haya, ndio ukakuta ndani ya msikiti wetu huu Masjidul Huda tuna darasa hizi, kuna muhadharati hizi za kutufungamanisha sisi na mambo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yule amekuja atuzungumzia kuhusu khasais za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yule amekuja atuzungumzia kuhusu hikma za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yule amekuja atuzungumzia kuhusu subra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhadhiri wetu wa leo amekuja akituzungumzia mada nzito ambayo maksudio yake ni yanayofungamana na kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ima iwe kumuona kwako ni kwa usingizini, ambapo ndipo tutakaporaki zaidi, Ama iwe kumuona kwako ni ukiwa katika hali ya yaqadha, ukiwa hauko katika usingizi, umuone Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ayanan. Yote hayo kuletewa mihadharati kama hii ni kuonesha kwamba ni mafungamano hasa yaliyomo ndani ya mwezi huu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunamwomba Mola tabaraka wa taala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufungamanisha nyoyo zetu kila siku tuwe ila zdiyad, kila siku tuwe twazidi irtibat na ataalluq bin Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, kila siku tuwe twazidi, kila siku tuendelea, kila siku nyoyo zainuka ziada kwenda kufungamana na kumjua zaidi na kujiweka karibu zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiingia katika mada yetu ambayo kwamba tumepangiwa ama tulioichagua kuzungumzia katika wakati huu mtukufu, ni kama tulivyofanya talmih, kama tulivyofanya ishara, kama tulivyogusia, ni mada inayofungamana na masala ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaposikia neno la kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiyo tutaona kwamba ni neno rahisi kulitia katika ulimi, kulitia katika mdomo na kulizungumza. Albahithu ama sahib research ende akafanye research yake pande zake zote, ajaze makaratasi, ajaze madaftari, akija kueleza watu, kwa kuwa ameona kuingia katika research ni kitu rahisi, kuja kuzungumza ni kitu rahisi, wenye kusikiliza waone ni kitu, manake khulasa yake ni kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukaja kuona ni rahisi. La, maudhui si rahisi namna hiyo ya Muslim. Jambo la kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni uzito kwanza kimaudhui yenyewe, kabla ya kuonesha uzito wa kupata uhakika na kuthibitika jambo lenyewe, mpaka ufikie kwamba sasa nimemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atuyasirishie, atufanyie wepesi na sisi kwa baraka ya masiku haya. Inshallah usitoke mwezi wa mfungo sita isipokuwa na sisi tumemuona mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama hatufiki martaba ya kumuona akiwa mbele yetu ya qadha, lakini tumuone Mwenyezi Mungu inshallah atutunuku tuweze kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam walau fil manam, hata kama ni katika usingizi, na sisi tuweze kupata fadhila na tuweze kupata sharaf ya kutunukiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kutasharraf nyoyo zetu kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Limadha? Kwa nini jambo la kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni zito? Kwa sababu unachotaka kukiona ni kizito. Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unafikiri ni rahisi? Unafikiri ukisikia mtume ni kama kusikia jina lingine? La, kalla. Labda ni wewe hujafikia makamu, labda ni wewe hujafikia martaba ya kufahamu kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni tofauti kumtaja baina yake yeye na kutaja kitu kingine. Lakini fahamu, unapomtaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wewe wataja afdalul khalqi ala al-itlaqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba katika ulimwengu wala hataumba kiumbe kilichokuwa bora kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil an shiqaqi. Sayyidina Al-Baijuri atuambia kwamba kiumbe bora katika maisha ya viumbe vyote, chochote ambacho kwamba wakijua kwamba ni kiumbe, kila ambacho kwamba waweza kukiita kwamba ni kiumbe, basi hakuna ala al-itlaq bila ya sharaha yoyote, bila ya tafsiri yoyote, bila ya mazungumzo yoyote, ambacho kwamba ni bora kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakuumba kiumbe chochote ambacho kwamba ni kiumbe kinachokaribiana kwa ubora kukaribiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio tukasema mtu ambaye kwamba twamzungumzia ni mtu mzito, ni mtu ambaye kwamba thamani yake si ya kawaida. Mimi na wewe hatuwezi kutaja wala kuieleza thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Tusiingie katika pembe hizi na zile tukaja tukakosa mada ambayo kwamba ndiyo tulioiandalia au ndiyo tulioikusudia. Kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, je, ni jambo ambalo kwamba linawezekana? Tabaan, tunaposema kwamba je ni jambo linalowezekana, halafu tuje tuseme kwamba naam ni jambo linalowezekana, weka baina qausain, kwa wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapa istifa, kwa wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapa ikhtiyar, wale ambao watachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao wamuone Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, inawezekana kumuona? Naam, biljumla ni kwamba inawezekana kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa nusus na kwa ahadith na kwa riwaya tofauti tofauti ambazo kwamba zimekuja kutoka kwake yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na ni kawaida hakuna Muislamu yoyote wala hakuna muumini yoyote, hata kama ni asi wa namba ya kwanza ndani ya ulimwengu, hata kama yeye lau kutapigwa manake inaitwaje ile al-ihsa, udhibiti na kuhesabiwa na kutolewa manake daraja na kuonekaniwa ni nani kiumbe ambacho kwamba ni asi wa namba ya kwanza katika ulimwengu apatikane kwamba ni yeye, basi na yeye pia anatamani kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sharaf ambayo kwamba haifanani na sharaf yoyote, ni utukufu ambao kwamba haufanani na utukufu aina yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kule kumuona au wewe kutunukiwa kuweza kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni dalili ya kwamba wewe unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema kwamba hilo ni jambo ambalo kwamba lina khususia, khususia ambayo kwamba haifanani na khususia ya jambo lolote. Wala kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haifanani na ndoto ya kumuona kiumbe chochote katika ulimwengu huu ambacho kwamba unaweza kukiona katika ulimwengu wako. Naam, unapokuwa katika ndoto, mara utamuona mamako, mara utamuona babako, mara utamuona rafiki yako, mara utajikuta uko kule na marafiki zako wa hakadha, mara utamuona shekhe wako. Lakini zote ambazo kwamba utaziona, hususia ya kumuota Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haifanani na ndoto ya kumuona mtu yoyote katika usingizi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba kule kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika almubashirat, ni mambo ambayo kwamba yanampa bishara mwenye kumuona, ni mambo ambayo kwamba yanampa asaada mwenye kumuona, anampa furaha ndani ya moyo yule anayemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ambapo ukimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika usingizi, tayari kubwa ambalo kwamba walipata wewe katika ndoto kama ile ni bishara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba wewe maadamu umeniona katika usingizi, basi ubashiruka fa innaka satarani fil yaqadha, nakupa bishara kwamba wewe vile vile kama ulivyoniona katika usingizi, basi nakupa bishara kwamba wakati wowote utaniona mimi katika yaqadha, ukiwa katika hali ya kawaida, sio wakati wa kuwa umelala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi yake kama itakavyokuja, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha, yoyote ambaye kwamba ataniona mimi katika usingizi, basi ataniona vile vile katika hali ya kawaida, au kama qala alayhi salatu wassalam. Imepokewa kutoka kwa Saidina Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akisema kwamba sami'tu an-nabiy alayhi salatu wassalam yaqul man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha, kama tulivyotangulia kusema, wala yatamathalu ash-shaytanu bi, yoyote ambaye kwamba ataniona mimi katika usingizi, basi ataniona vile vile katika yaqadha. Yaqadha maana yake Tutakariri sana kalima hiki, lakini ili tufahamu kwamba tukisema yaqadha ni kilma ambacho kwamba si sana kutafsirika Kiswahili, manake ni kilma ambacho kwamba hakina neno moja. Yaqadha ni hali ya kuwa wewe hukulala, yani uko macho. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema yoyote ambaye kwamba ataniona mimi katika usingizi, basi ataniona vile vile akiwa macho, akiwa katika hali ambayo kwamba sio ya usingizi. Limadha ya Rasulullah? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, na mfahamu kwamba usije ukaniona mimi ukaja ukafikiria kwamba shaitani alikuja akajifananisha na mimi, ukaja ukasema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, shaitani alikuja akajifananisha yeye kwamba yeye ni Mtume alayhi salatu wassalam, kutaka kunishawishi mimi kwamba niwe nimemuona Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hiyo huyu si mtume. La, mambo ni mambo mawili kama tutakavyoeleza mbele kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ana sura yake ambayo kwamba ni maalum. Hongera na tahnia kwa maswahaba ambao kwamba walifaulu na walifanikiwa kuweza kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa namna ambayo kwamba alivyokuwa. Kwa hiyo ukiwa umetunukiwa kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa sura yake na shakli yake na sifa zake zile zile ambazo kwamba alikuwa nazo ndivyo alivyo, basi shaitani hawezi kujiweka kwa sura hiyo ambayo kwamba ndio sura ya uhakika ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini je, shaitani anaweza kuja kwa sura nyingine akaja akajifananisha yeye kwamba yeye, au akakuwekea kama atakhayul kwamba wewe umemwona Mtume alayhi salatu wassalam ili uamke asubuhi ukidai kwamba umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Naam, inawezekana shaitani kukufanyia mambo kama hayo, kama namna itakavyokuja inshallah katika mazungumzo huku mbele. Saidna al-Imam al-Bukhari ndiye mpokezi wa hadithi hii kutoka kwa Saidna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akisema kwamba man raani fil manami fasayarani fil yaqadha wala yatamathalu ash-shaytanu bi, mwenye kuniona mimi katika usingizi basi ataniona na katika hali ya kuwa macho, wala shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Qala Ibn Battal, Ibn Battal anasema katika kusherehe hadithi hii kwamba haya mazungumzo ni habari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tena habari ambayo kwamba ni ya al-mughayyabat. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza maneno ya al-mughayyabat. Al-mughayyabat ni maneno ambayo kwamba la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo hawezi kuelezea isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Hayo ndiyo maneno ya ghaib, na ghaib hakuna anayejua isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala peke yake, na wale ambao kwamba atawaridhia kujua ghaibu yake katika mitume wake ama katika waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa ghaib, wa mambo yaliyofichika. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Mola Subhanahu wa Ta'ala hamdhihirishii ghaibi yake, hamdhihirishii mambo yake yaliyofichika mtu yoyote, ila isipokuwa man irtada min rasul, wale ambao anawachagua, wale ambao anawakaribisha, wale ambao kwamba amewapa al-ikhtiyar wal-ijtiba wal-istifa min rasul, ambao amewaridhia katika mitume. Maana yake anawapa ghaibu yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ibn Battal anasema haya maneno ya kwamba shaitani hajifananishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika al-mughayyabat ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza, kwa sababu si maneno ya kujulikana hivi hivi, ambapo shaitani anaweza kujifananisha na kitu chochote katika ulimwengu ala al-itlaq isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hayo ni maneno ya ghaibu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amedhihirishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hadithi imepokelewa na Saidina Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu asema kwamba qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, man raani faqad raa al-haqqa, yoyote ambaye kwamba ataniona mimi basi ameniona kweli au ameona ukweli, maanake ndoto yake ni ukweli kwamba yeye umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni kweli umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi hii vile vile imepokelewa na Saidina al-Imam al-Bukhari. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, vile vile hadithi nyingine imepokelewa na Saidina Anas Radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba anna nabiy alayhi salatu wassalam qala, kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam asema, man raani fil manami faqad raani, yoyote ambaye kwamba ataniona mimi katika usingizi basi ameniona kweli. Fa inna ash-shaytana la yatakhayyalu bi, kwa sababu shaitani haleti khayali khayali zake, wala shaitani haleti sura sura zake za urongo urongo kuja kunifananisha na mimi. Naam. Anasema Imam al-Bukhari katika kusherehe hadithi hii, anasema kwamba pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shaitani uwezo wa kujifananisha na sura yoyote, ya kujifananisha na mtu yoyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taadhim na karama ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amemziwilia sura yake kuweza kufananishwa na shaitani, kuifananisha na sura yoyote. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea hijab shaitani kwamba yeye aweze kuileta sura yote ya kwamba kumkhayilishia mtu ama kumsawirishia mtu ama kumshabihishia mtu kwamba yeye amemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hali ya kuwa sio sura ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, kama tulivyotaja na tutataja mbele inshallah kwamba shaitani anaweza kuleta sura nyingine akakwambia kwamba huyu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kama sura ya uhakika au kama sura ya uhakika ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, shaitani hapo ameshindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ikram na kuadhimishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ilipokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam sura yake haiwezi kufananishwa na shaitan, ndio ikawa wanazuoni wale ambao kwamba ni ahlul mahbubiyya wa ahlut taalluq bin nabi Muhammad alayhi salatu wassalam wakaweka vikwazo vikubwa katika ndoto haswa ya kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Wakaweka kwamba kila aliyemuona au kila atakayefanikiwa kwamba yeye leo ameona kwamba amemuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi aje aeleze kwanza kabla hajatangaza kwamba bwana, yeye leo nimeshika bendera barabarani, wazunguka na vigoma na kelele na haraka, kuna nini ya Habib, mbona kumezidiwa? Anasema leo nimemuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kabla ya kufanya jambo kama hilo, kwanza baadhi ya wanazuoni walikuwa wamemiliki mambo kama haya kwamba yoyote atakayemuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza aje tumuhoji, kwanza aje tumfanyie istifsar, kwanza aje tumuulize, apate kutueleza ni nini alichokiona haswa, ili tupate kufahamu kwamba ni kweli yeye amemuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ama ni takhayulat shaitania. Akitoa sifa ambazo kwamba ni kweli ni sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi anaambiwa faqad sadaqta, kama itakavyokuja katika sura za kwamba waliomuona kweli Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na kama vile vile itakavyokuja katika sura za wale ambao kwamba hawakufanikiwa kumuona kweli Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Saidina Ibn Hajar anasema kutoka kwa Hammad bin Zaid, anasema Hammad bin Zaid alikuwa Muhammad ibn Sirin. Mtu yoyote akienda kwake kumwambia kwamba mimi leo nimemuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi Muhammad ibn Sirin alikuwa akimwambia haya, nisifie ni nini ambacho kwamba umekiona. Sasa yule bwana aanza kusifu ile ndoto ambayo kwamba ameiona. Nimemwona mtu rangi yake namna fulani, nimemwona mtu uso wake rangi fulani, nimemwona mtu nywele zake namna fulani. Asifu, asifu, asifu mpaka amalize zile sura ambazo kwamba ameziona katika ndoto. Akimaliza kusifu, Al-Imam Muhammad ibn Sirin ndio anamwambia kwamba naamu, wewe umemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ama anamwambia kalla, sura ulioitoa sio sura ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kulingamana na sura ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wanayojua wao wanazuoni, ambao ndio sura ya uhakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile imepokelewa kutoka kwa al-Imam al-Hakim kutoka kwa njia ya Asim ibn Kulayb, asema amezungumziwa na babake akimwambia kwamba nimemwambia Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu mara moja kwamba inni raaitu an-nabiy alayhi salatu wassalam. Huyu Kulayb aliambiwa na babake kwamba babake alikwenda kumwambia Saidina Ibn Abbas, Ya Ibn Abbas, mimi leo nimemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika usingizi. Sayyidina Ibn Abbas vile vile akamwambia sifhu li, hebu nisifie kile ambacho kwamba umekiona mpaka ukaja kunambia kwamba umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidina Kulayb anasema babake akamwambia Sayyidina Ibn Abbas, fadhakartu al-Hasana, nikamtaja Sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, fashabbahtu an-nabiy alayhi salatu wassalam bil-Hasan, mbele ya Sayyidina Ibn Abbas. Huyu aliyemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamsifu Mtume kupitia kwa sura ya Sayyidina al-Hasan na maumbile ya Sayyidina al-Hasan mbele ya Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Ibn Abbas jibu alilolitoa kwa huyu bwana alimwambia qad raaitahu, sallu ala Muhammad. Alimwambia naamu, wewe umemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kwa sababu ulioyasema ni ya kweli. Limadha? Kwa sababu kana ashbahu nnasi bin nabi Muhammad alayhi salatu wassalam al-Hasan ibn Ali, mtu aliyekuwa amefanana sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Sayyidina al-Hasan ibn Ali, ambaye kwamba ni mjukuu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ahadu sayyidai shababi ahli aljannati fil janna, ambaye kwamba mabwana wa mabarobaro wa peponi ni wawili, Sayyidina al-Hasani wa Sayyidina al-Husain. Kwa hiyo huyu bwana akamsifia Sayyidina al-Abbas au Ibn Abbas, akamwambia nimemwona hivi na hivi na hivi na hivi, kisha akamtajia Sayyidina al-Hasan. Sayyidina Ibn Abbas akamwambia naam, umemwona kweli, kwa sababu Sayyidina al-Hasan ndiye aliyekuwa akifanana sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyopokelewa na masahaba kadha wa kadha. Mmoja ni Sayyidina Uqba ibn al-Harith, asema mara moja tulikuwa tumetoka kuswali alasiri, wakati ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ashafariki ila rafiqi al-a'la, ashakwenda zake mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Uqba anasema tulikuwa mimi na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, naye yuko nyuma yetu, yani yuko nyuma, lakini ni watu ambao kwamba wako karibu karibu. Asema wakati tunatembea barabarani tukapita mahali watoto wanacheza. Wakati watoto wanacheza, mara ghafla Sayyidina al-Hasan naye ni mtoto anacheza na watoto wenzake, akaja akapita mbele yetu. Uqba anasema tuko na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Walipokuja Sayyidina al-Hasan alipokuja, alipopita mbele yao, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akamnyakua Sayyidina al-Hasan, akamchukua juu kwa juu, akamweka katika mabega yake matukufu radhiallahu ta'ala anhu, huku akimwambia bi abi shabihan nabi la shabihan bi Ali, yani naapa kwa babangu kwamba wewe umefanana na Mtume alayhi salatu wassalam ambao kwamba ni babu yako, la shabihan bi Ali, wala hukufanana na Ali. Hadithi inasema kwamba Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu yuko nyuma anasikiliza maneno ya Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, huku akitabasam, huku akicheka. Shahid katika mazungumzo ni kwamba Sayyidina al-Hasan ndiye aliyekuwa akifanana zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sasa huyu bwana alipomsifia Sayyidina Ibn Abbas kumuona kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akatoa zile sifa, akaeleza ile mifano aliyoiona mpaka kufikia kumwambia Sayyidina Ibn Abbas, nimemuona Sayyidina al-Hasan. Sayyidina Ibn Abbas akamwambia sadaqta faqad raaitahu, umemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atutunuku tuweze kumuona walau fil manami, itatutosha. Tukimuona tu katika usingizi itatutosha, ama haitoshi? Tukisema haitoshi ni kwamba tuongeze bidii tumuone katika yakadha, lakini inshallah leo Mwenyezi Mungu hatotutunuku sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana aziz katika utendakazi wake, hakuna kitu ambacho kwamba chamshinda. Lakini tuomba ala alaqali kama hatukumuona na sisi japo katika usingizi tumuone, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukienda kumuona isiyo kwamba ndiye huyu hapa, mpaka waambie bwana ni huyu hapa, lakini awe ni rafiki yako katika usingizi kila siku wamuona insha Allah. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Hadithi nyingine vile vile imepokelewa na Saidina Yazid al-Farisi, asema nilimuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika usingizi zaman Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, nilimuona Mtume wakati wa Saidina Ibn Abbas. Faqultu li Ibn Abbas, nikamweleza Saidina Ibn Abbas kwamba raaitu an-nabiyya Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, Ibn Abbas, mimi nimemwona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usingizi wangu wa leo. Faqala Ibn Abbas sifu li. Sayyidina Ibn Abbas akamwambia hu bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Wewe wanaambia kwamba umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume alikuwa akisema yoyote atakayeniona mimi katika usingizi basi ameniona kweli, kwa sababu sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Sasa je, hal tastati'u an tan'ata hadha ar-rajul alladhi ra'aytahu fil manami? Akamwambia huyu Yazid al-Farisi, je, unaweza kunisifia huyu mtu ambaye kwamba umemuona katika usingizi? Bwana akasema naam, nitakusifia. Saidina Abbas, Ibn Abbas akamwambia haya, msifu ni mtu gani ambaye kwamba umemuona? Akamwambia katika sifa zake, jismuhu wa lahmuhu asmara ila albayad akhala alainaini hasana aldhahiki jamila dawair alwajhi malaat lihyatuhu ma baina hadhihi ila hadhihi. Sallu ala Muhammad. Huyu bwana akaanza kumsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama namna alivyomuona katika usingizi. Sifa zake alizomsifu alimwambia kwamba jismuhu wa lahmuhu asmaru ila albayadhi, kwamba mwili wake na nyama yake inaelekea, manake ni nyekundu, ama ni mtu ambaye kwamba ni mwekundu anaelekea katika weupe. Manake weupe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama haukuwa kwamba ule ni ule weupe al-abyadhu an-nasi', haukuwa ni ule weupe wa kupita kiasi, ulikuwa ni weupe ambao kwamba umetengamana na wekundu kwa namna ambao ukimuona wapenda kumwangalia zaidi. Sifa ya kwanza ni hiyo. Sifa ya pili, bwana alimwambia Saidina Ibn Abbas, nilivyomuona ni mtu ambaye kwamba ni akhalul ainaini, mtu ambaye kwamba ana wanja ya macho ya tilqai, wanja ya macho ya maumbile. So uende ukatia wanja ya macho ukasema he, sasa ishafanana Mtume alayhi salatu wa hukufanana, umefanya sunna katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu katika sunna zake ni kupaka al-ithmid, wanja inayoitwa al-ithmid. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye katika sifa zake za kimaumbile alikuwa ana macho ya wanja. Ndio mara nyingi wale wanawake ama wasichana wanaojua sifa mzuri mzuri kwa wavulana, anapenda kumsifu mvulana ambaye kwamba ana macho ya wanja. Ukiambiwa una macho ya wanja na msichana, basi fahamu msichana amekufa kwako, japo si wengi wanaojua maneno kama haya. Kwa hiyo sifa ya wanja ya macho ya kimaumbile ni sifa katika sifa za kimaumbile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Akamwambia hasan adhahiki, manake kucheka kwake ni kuzuri ambao kwamba kwapendeza, kama tulivyoambiwa na mwenye Hamzia Saidina al-Busiri asema sayyidun dhihkuhu tabassumu wa mashyuhu alhuwaina wa nawmuhu al-ighfa'u. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye kwamba alikuwa kucheka kwake ni tabassum, alikuwa akitabasam. Hakuwa hata siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasikiwa kucheka mpaka ikawa watu nje waulizana, jamaa hawa mpata furaha gani? Yani kicheko chako chataka kuvunja nyumba kwa kelele unazopiga na kahkaha zako ambazo kwamba hazina maana. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatabasam ya kupendeza, na alikuwa saa nyingine akicheka mpaka majino yake ya mwisho yakionekaniwa, lakini hakuwa na fujo katika kucheka, wala hakuwa kwamba yeye ni mtu wa kupiga kahkaha zile za kuvunja mbavu, kwara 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 ambazo kwamba za kutia fujo katika watu mbele ya watu. Akamwambia jamilu dawairi alwajhi, mtu niliyemuona nimemwona kwamba ana uzuri wa mzunguko wa uso. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa ana sura ya mzunguko, uso wake ulikuwa ni uso wa mzunguko, hakuwa ni mwenye uso mrefu wala mwenye uso mpana, alikuwa ni mtu wa uso wa kati na kati ambao sifa zake ulikuwa ni wa mzunguko, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Malaat lihiyatuhu ma baina hadhihi ila hadhihi, ndevu za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni katha lihya, alikuwa amejaza ndevu zake mpaka inasemekana kwamba zilikuwa zimejaa katika nahari yake, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Huyu bwana akawa anamsifia Saidina Ibn Abbas namna alivyomuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Alipomaliza kumsifu Saidina Ibn Abbas, jibu alilolitoa akamwambia yule bwana, Lau raaitahu fil yaqadhati lamastata'ta an tan'atahu fawqa ma na'atahu, lau ungemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika yaqadha, lau ungemuona katika hali ya kwamba wewe uko macho, basi sifa ambazo kwamba ungezitoa usingeweza kutoa sifa zaidi ya hizi ambazo kwamba umezitoa. Sallu ala Muhammad. Manake ni kwamba umemuona Mtume alayhi salatu wassalam kiukweli, kwa sababu sifa ulizozitoa ndio vile vile alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Sayyidina Ibn Abbas ni katika masahaba tena waliokuwa karibu na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mbali ya kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa ndugu yake. Ibn Abbas alikuwa Ibn Abbas naam, alikuwa ni katika masahaba ambao kwamba wako karibu. Ilikuwa imenichanganyikia, nilikuwa nataka kusema Sayyidina al-Abbas. Kwa hiyo anamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama vizuri. Kwa hiyo unapomuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, usiwe na haraka ya kutaka kutoa kwa haraka haraka kwamba mimi nimemwona Mtume alayhi salatu wassalam, leo mimi nimekuwa walii, leo Mwenyezi Mungu amenichagua, leo mimi nimekuwa ni katika waja wema, ukaanza kujitokeza barabarani kwa hali ya ujahili na kwa hali ya uzuka. Ukiwa umemwona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kaa chini ushukuru, sema alhamdulillah. Tafuta wale ambao kwamba unawaona kwamba ni ahlu taalluqi bin nabi alayhi salatu wasalam, uwasifie, uwaeleze, uwaambie kile ambacho kwamba umeona. Ala alaqali utapata bisharat na utapata yale mazuri ambayo kwamba yatakuongoza katika maisha yako yaliyobakia. Khulasatul qawl ni kwamba kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni jambo ambalo kwamba kila Muislamu hulitamani kwa utukufu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na utukufu huu waliokuwa na bahati nao ni maswahaba peke yao ambao kwamba walipata daraja, walipata rifa ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, mpaka wakiwa mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wengine walikuwa hawaondoshi macho yao katika uso wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kulingamana na shughuli zao. Wengine wao walikuwa hawainui macho kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa wakiinamisha macho chini, wa hakadha, kwa riwaya tofauti tofauti na kwa madhahib tofauti tofauti ya masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Walimuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakastaajabu sana uzuri wake, namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakawa kila mmoja anamsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwa sifa tofauti tofauti. Ndio Saidina al-Hasan katika Saidina Hasan bin Thabit katika mimbari zake alizosimamisha siku moja kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, akimwambia wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka au wa akmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an au min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullah, twakuangalia, twakuona, twakupeleleza, lakini hatuwezi kujua manake wewe ni mtu aina gani. Hatuwezi kupata sifa zako ni sifa ambazo kwamba tutakusifu sampuli gani. Lakini Saidina Hasan bin Thabit alivyotamka, alikuja kusema ala almawjud, kama wanavyosema watu wa Hadramaut, kwa kile kilioko, akaambia wa ajmalu minka lam tara qattu aini ya Rasulullah, mtu mzuri kuliko wewe ya Rasulullah, macho yangu hayajapatapo kuona, macho yangu hayajawahi kuona mtu mzuri zaidi yako wewe ya Rasulullah. Wa akmalu minka lam talid nisau, na mtu ambaye kwamba ni mkamilifu kwa njia zote, kama ni katika awsaf khuluqiyya ama ni katika awsaf khalqiyya, kwa sifa zote, akmalu minka lam talid nisau, mkamilifu kuliko wewe ya Rasulullah. Hakuna mwanamke yoyote ambaye kwamba ameweza kuzaa kabla ya mamako kukuzaa wewe, wala baada hawataweza kuzaa, kwa sababu ya Rasulullah khuliqta mubarra'an min kulli aibin, wewe ya Rasulullah umeumbwa hali ya kuwa umeepukana na aibu zote ambazo kwamba zinaweza kuwapata binadamu namna wanavyoumbwa. Wewe utaumbwa au sote tumeumbwa, kila mmoja akae ajione yeye ni handsome boy, kila mmoja ajione kwamba mimi sione kama yuko kama mimi, lakini ukiangalia kidole kimoja kimekunjika hivi, mimi ndio mzuri kuliko wote, lakini hizi nyele leo Mwenyezi Mungu angenifanyia namna fulani, basi mimi wangepagawa zaidi, wangeshindwa manake kuvumilia kwangu mimi.
Wewe wajiona ni mzuri sampuli zozote, lakini ukitembea mwenendo wako haukutulia, hakuwa na istiqama. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Saidina Hassan anamwambia khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa hali ya kuwa wewe umeepukana na aibu zote ambazo kwamba zinaweza kuwapata viumbe. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama kwamba wewe ulikwenda ukamwambia Mwenyezi Mungu hili sikio lifanye namna hii, ya Allah hii pua hapa kidogo iinue juu kiasi fulani, ya Allah hizi nyele hapa naona kama zimebendi bendi zinyoshe vizuri zaidi kiasi fulani. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama kwamba wewe ya Rasulullah umeumbwa kwa hali ambayo kwamba waitaka mwenyewe. Sallu ala Muhammad. Ndio yule vile vile akaja akasema wakati walipokuwa manake wakimuadhimisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sharafu walioipata masahaba, walikuwa wakimtukuza kwa kiasi ambayo kwamba si ya kawaida, walikuwa wakimuadhimisha kwa kiasi ambayo kwamba si ya kawaida, mpaka alikuwa akiingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimsimamia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataa. Lakini heshima inapokuwa imejaa ndani ya moyo kwa namna ambayo kwamba moyo wenyewe umegeuka kwa moyo ndio heshima, inafika wakati hata ukikatazwa usifanye jambo fulani huwezi, ama ukiamrishwa fanya jambo fulani huwezi kufanya. Ndio pale unakuja ule msemo kwamba imtithalu amri khairun min suluki al-adab, yani uzito unaopata kwa heshima yako kusimama mbele ya mwalimu wako, mbele ya shekhe lako, kwamba wewe huwezi, moyo wako hauwezi kusimama kuzungumza mbele ya shekhe lako, lakini wauvunja moyo wako kwa ajili ya kwamba kutimiza amri ya shekhe lako, ndio adabu yenyewe. Sasa ile heshima ya kwamba wewe huwezi kusimama mbele yake, simama sasa, ndio heshima yenyewe. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa hataki masahaba wamsimamie, lakini walikuwa wakishindwa. Ndio huyo akasema kwamba qiyami lilazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu fardun wa dinun yara hadha aljamala wala yaqumu. Kumsimamia mimi huyu Aziz ambaye ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alayya fardun, kwangu mimi ni faradhi na ni wajib, na fardhi na wajib ni mambo ambayo kwamba ukiyaacha wapata madhambi, lazima uyafanye, hata kama Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hataki kusimamiwa, lakini qiyami ala alazizi alayya fardun, lazima nisimame. Wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu, na kuacha kitu ambacho kwamba ni wajib na fardhi ni jambo ambalo kwamba halikuwa na istiqama, halina msimamo, halikulingana. Ajibtu liman lahu fardun wa dinun, ajibtu liman lahu aqlun wa dinun. Nastaajabu, anasema mwenye shairi hii, kumwona mtu ambaye kwamba ana akili na ana dini, kisha yara hadha aljamala wala yaqumu, anaona uzuri huu na anaona haiba hii na anaona dhati hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala yaqumu, wala hasimami. Nafikiri wakati umetuacha na muhadhara haujaanza, lakini kwa ajili min babil aham fal aham turuke tupate yale ambayo kwamba ni ya kumalizia ya muhimu zaidi, na yote yalikuwa ni muhimu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu inshallah yahutu albaraka fil qalil, Mwenyezi Mungu atie baraka kwa kile ambacho kwamba ni kichache tulichokisikiliza. Saa 2 kamili dhana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kutunukiwa na sisi kumweza kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Kwa kumalizia, tutoe mambo fulani ambayo kwamba yatatusaidia sisi na sisi tuweze kutunukiwa kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tumuomba katika majlisi hii ya khairi, katika wakati huu mtukufu, katika mahali hii tukufu, ya Allah, kama akramtana bihudhur hadhihi almajalis faakrimna biruyatihi alayhi salatu wassalam. Rabbi, kama ulivyotutunuku kuweza kuhudhuria majalis haya mazuri ya kuweza kusikiliza japo kuwa ni maudhui ya kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rabbi tutunuku na sisi tuweze kumuona mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Hadhihi nasaih liman yurid ru'yat an-nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, nasiha mbili tatu kwa wale ambao kwamba watatamani, na kila mtu anatamani kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Mambo manne ni muhimu Muislamu kuyafanya ili na yeye aweze kutunukiwa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Wanatuambia kwamba kathratu salati alayhi, at-taalluqu bihadratihi wa at-ta'dhim li sunnatihi wa al-khidmatu li ummatihi. Mambo manne haya ni muhimu sana kwa Muislamu uyafanye na ushikamane nayo, laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutunuku uweze kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jambo la kwanza Ni kathratu salati ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ikiwa wewe wampenda mtu daiman, kila saa itakuwa wamkumbuka ukimtaja, fulani, fulani, mimi naenda kwa fulani, bwana fulani, chukua simu nimpigie fulani. Haya ndiyo maumbile ya mwanadamu ya kawaida. Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, mwenye kupenda kitu basi huzidisha ukitaja kila wakati, ya hakimtoki mdomoni. Kwa hiyo nawe ikiwa mahaba yako ni ya kweli ya kudai kwamba nampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fa akthiru min as-salati alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, zidisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukizidisha kumswalia basi lazima utamuona, kwa sababu anayependwa huenda kwa anayempenda. Mtu anayependwa huenda kwa yule anayempenda, na ikiwa mahaba yamelingana, nyote wawili mwapendana, basi daiman huwa mwataka kukutana. Lakini mpaka kuona kwamba sisi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hatumpati, hatumuoni, haji kwetu, ni kwamba mahaba yamekwenda upande mmoja peke yake. Yeye tu peke yake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndiye anayetupenda. Aliishi akitupenda, amezikwa akitupenda, atafufuliwa akitupenda, ametufikiria kabla hatujaja, akitutaja kwamba sisi ni ahibba wake, sisi ni ikhwan, ni ndugu zake, sisi ni vipenzi vyake, watu ambao kwamba watakuja watatamani watoe manake mali yao na watoe manake roho zao na watu wao kwa ajili ya kutaka kuniona mimi mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini sisi hatujakamilisha wala hatujaweza kusema kwamba sisi twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa ni kweli mahaba yetu ya kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wasalam yamekamilika na tutaka kumuona kweli, fa akthiru min as-salati alayhi. Nguzo ya kwanza au nasiha ya kwanza ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayib, mpaka uambiwe kwamba umezidisha, mpaka uambiwe kwamba umekithirisha, ni ufanye kiasi gani? Ni ufanye mara ngapi ili uingie kwa aqallul ikthar, kwa uchache wa kukithirisha? Wanazuoni wanatuambia kama alivyotaja Saidna al-Imam al-Hafidh as-Sakhawi katika kitabu chake Al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-Habib ash-Shafi', akisema kwamba aqallul ikthari 300 marra fi al-yawm wal-layla, uchache wa kukithirisha kwamba wewe useme mimi nimemswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na nimekithirisha, manake kwamba kila siku mimi namswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zaidi, uchache wake ni usikose mara 300 kwa siku, fil yawmi wal layla, ndani ya mchana na usiku uwe umemswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara 300. Mara 300 ya Muslim ni kitu kidogo. Ukitoka hapa msikitini kabla hujafika pale nje kuvaa viatu ushamaliza mara 300. Swigha yoyote ambayo kwamba utamswalia, japokuwa akmalu sighati salati ala nabi alayhi salatu wassalam hiya salatu al-ibrahimia, sigha ama tamshi ambalo kwamba limekamilika la kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni as-salatu al-ibrahimia, ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza akituambia kwamba faqulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ukitaka tamshi zuri na sigha nzuri ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, soma mara 300 salatu al-Ibrahimia kila siku. Na kama itakuwa wewe ni mvivu sana, sema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Hata pale mlangoni utakuwa hujafika, utakuwa umemaliza mara 300. Nasiha ya kwanza ni hiyo, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la pili ni at-taalluq bihadratihi, kufungamana na kufungamanisha moyo wako na hadra na dhati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, mpaka ukionekaniwa uonekaniwe kwamba wewe mahaba yako na mafungamano yako na madai yako kwamba wamtaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, uonekaniwe kwamba wewe ni mkweli, ni kwamba wewe wamtaka. Na kila mtu akitaka kitu na akipenda kitu huonekaniwa zile ishara ya kwamba huyu bwana ni kweli yuataka kitu fulani. Habari za kina Leila zimebakia mpaka leo, walikuwa wakizunguka majumba. Wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yeye alikuwa akizunguka ile nyumba tu, bwana mbona wazunguka nyumba? Asema msinione nazunguka nyumba mkafikiri kwamba nataka hii nyumba wala napenda nyumba, napenda mtu aliyoko ndani ya nyumba. Hii ni alaka na hii ni ataalluq na haya ni mafungamano ya hali ya juu. Sisi mafungamano yetu mpaka kufikia kuzunguka nyumba kwamba kuna Lela ndani, yako wapi?
Tufungamane na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, iwe alaka yetu ni matina, yawe mafungamano yetu ni ya hali ya juu, ndio pale utaweza kufanikiwa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa sababu ukisema tu wewe wataka kumuona Mtume alayhi salatu wassalam, wataka kumuona, wataka kumuona, hayo ni madai ambayo kwamba hayana dalili. Yule mmoja alikwenda kwa shekhe fulani, tukimalizia kabla hujataja nasiha mbili za mwisho, alikwenda kumwambia shekhe, bwana mimi natamani na mimi kila siku nimuone Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini sijawahi kufanikiwa hata siku moja. Hebu niambie na mimi nitamuonaje Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Akamwambia hakuna wasiwasi, ushapata hapa, umewasili hapa, umefika. Leo njoo hapa kwangu ulale hapa, bila shaka utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yule bwana akaenda kufunga virago, akaja kwa ule shekhe. Ule shekhe alilolifanya, alipika chakula akakijaza chumvi, akapika mchuzi wa papa akaujaza chumvi kibao, ikawa chakula chote kwenda rudi ni chumvi. Akamkaribishia yule bwana chakula, akala akala bwana akala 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 mpaka akawa ameshiba, lakini mwisho wa jambo utamu wake ni nini? Ni chumvi ile ya kukata koo. Bwana ikawa naomba maji bwana, akamwambia bwana, kwa bahati mbaya bwana, leo hapa maji yamekatika, hakuna maji hapa kwangu nyumbani. Nasikitika bwana, mgeni nimekuita maskini, sikuweza kutukuza hata maji ya kunywa, sikuweza kukupa. Tulale inshallah mpaka asubuhi, maji yatakuja. Ule bwana akalala hali ya kuwa ana kiu, taabani, chumvi yamsumbua shingoni. Ule bwana akalala, akalala we. Asubuhi akiamka, shekhe akamwambia, taali ya shekhe, njoo. Ehe, kuna habari gani? Jana usiku umeona nini? Yule mwenye nyumba amuuliza huyu mgeni. Mwenye nyumba ni shekhe ambaye atakumuonesha huyu bwana kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mgeni aulizwa, jana umeona nini? Asema, bwana niache, jana usiku mzima mmeshinda ndani ya mito ya maji, niko ndani ya maji na kunywa maji hapa, nikinywa maji pale, mimi mzima nazama ndani ya maji. Akamwambia, ukifikia kumtamani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama namna ulivyolala na hamu na tamaa ya kupata maji, utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Je, tumefikia kumtamani Bwana Mtume kama tunavyotamani maji ulivyokula chumvi? Tukifika katika at-taalluq na al-irtibat bijanabi nubuwa alayhi salatu wassalam kiasi hicho, basi tutamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kathratu salati alayhi, jambo la kwanza ni kuzidisha kumswalia. At-taalluq bihadrati, jambo la pili ni kufungamana, mafungamano ya hali ya juu na hadhara yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mapenzi yako na mahaba yako na mafungamano yako yawe ni makubwa tena ya ukweli. Jambo la tatu, at-ta'dhimu li sunnati, kuadhimisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukikaa umekaa kwa sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ukisimama kwa sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ukitoka kwa sunna yake, ukiingia kwa sunna yake, ukisalimiana kwa sunna yake, ukizungumza kwa sunna yake, ukinyamaza kwa sunna yake, ukila kwa sunna yake, ukiosha mkono kwa sunna yake, ukilala kwa sunna yake, ukiamka kwa sunna yake, ukiingia chooni, ukitoka, wa hakadha. Ta'dhim sunnati Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala usikae ukasema ah, basi bwana, mujarrad wa kuingia choni kwa mguu wa kulia wa kushoto na kutoka choni kwa mguu wa kulia utamwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Intabihi ya muslim, anta jahil. Masala si masala kwamba umeingia choni kwa mguu wa kushoto wala umetoka kwa mguu wa kulia, wala kwamba umelala kwa ubavu wa kulia wala kwamba umelala kwa ubavu wa kushoto, wala kwamba umesoma dua ukiingia msikitini wala kwamba hukusoma dua. Masala hayako namna hiyo. Masala ni kwamba mimi naingia, kitendo changu cha kuingia msikitini na kifungamanisha na mtume wangu ambaye kwamba ndiye kiongozi wangu. Kaifa kana yadkhulu almasjid, vipi alivyokuwa akiingia msikitini? Alikuwa akiingia kwa mguu wa kulia. Mimi naingia siangalii mguu wangu wa kulia, naingia nikiangalia namna alivyoingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Hii ndiyo maana ya kufungamanisha moyo wako na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Usitukuze mguu wako wa kulia kuingia msikitini, wala usitukuze mguu wako wa kushoto kuingilia choni, wala usitukuze ubavu wako wa kulia kwa ajili ya kulala ubavu wa kulia. La, masala si mujarrad wa hayo. Masala ni kwamba mimi nafanya haya ta'dhiman li sunnati nabi alladhi huwa habibi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo jambo la tatu ni kuadhimisha na kuzitukuza sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la nne ni alkhidmatu li ummatihi, kuwatumikia umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na kuwatumikia umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Fahamu kwamba usije ukafahamu eti watumikie na uwahudumikie na uwashughulikie uwape service umma wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe wasubiri uingie msikitini Usalimiane na Waislamu. Wewe wasubiri upite barabarani, Muislamu ana haja umsaidie. La, ummati Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam ni kila binadamu aliyoko duniani. Hata yule ambaye kwamba wamuona hayuko sawa na wewe kidini, bado ni ummati Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, bado una haki ya kumtumikia kama kwamba wewe ni katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa kuwatumikia umma wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni as-sayr fi da'watihi au al-ihtimam bida'wati Nabii Muhammad alayhi, kufanya hamu kufanya da'wa na al-iblagh, kufikisha, kupeleka maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwaeleza wale ambao kwamba haikuwafikia risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya mambo manne: kuzidisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuzidisha mafungamano yako na kuyafanya makubwa na ya uhakika, na kuadhimisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kutumika au kuwatumikia umma wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukikazana na ukijilazimisha kuweza kufanya mambo kama haya, basi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaweza kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na haya manne utasaidika nayo katika kusoma vitabu vya sira ambao kwamba ni vitabu vya sira kama Sirat Ibn Hisham, Sirat al-Halabiyya na al-Mutawalat, vitabu vinavyoelezea mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vile alivyokuwa, vile vile na kusoma Shamail, sifa zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna alivyokuwa kimaumbile, namna alivyokuwa kitabia, vile vile kusoma mambo ambayo kwamba yalikuwa ni haswa kwa Bwana Mtume Muhammad ambazo kwamba zinaitwa kama al-khasais. Haya yote ambayo kwamba tumezungumzia, tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala kama baraka ya mada yenyewe ni kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa baraka ya mada Mwenyezi Mungu inshallah atutunuku na atupe na sisi kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kama tumepitisha, Mwenyezi Mungu inshallah atusamehe, na wenye program vile vile tusamehe. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, Mwenyezi Mungu atupe baraka kama tulivyotanguliza. Wenye program hizi Mwenyezi Mungu awazidishie, na sisi wazungumzaji Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa yale ambayo kwamba tuyazungumza, na baadaye aweze kuwanufaisha wasikilizaji ambao kwamba wanayasikia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.